Shule ya kwanza kuitembelea kwenye wilaya hii. Kwa hiyo karibu sana, tusalimie, lakini ukaribie na siku nyingine pia.
Nashukuru.
Ya, karibu sana.
Ndugu zangu, nimefurahi na mimi kuwatembeleeni hapa. Ni mgeni, ni siku ya, naweza kusema ni siku ya kwanza rasmi. Mimi naitwa Daktari Steven Isaac Mwakajumilo, ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya, mtumishi mstaafu wa Benki Kuu. Niliamua kuvolunteer kuacha mwaka 21, lakini ndio mkuu wa wilaya Nanyumbu. Ndugu zangu, mimi namshukuru sana Mheshimiwa Rais amenipa nafasi hii kwa kipande cha Nanyumbu kwamba ni mwakilishi, lakini na mimi nikaona kwa sababu nimepitia kwenye taasisi kama hizi, ni vyema nikakumbana na wana majumui wa Nanyumbu. Wana majumui wa Nanyumbu ni nini? Na nafikiri ndio shule pekee yenye ile kwa mkoa, kwa wilaya Nanyumbu. Kwa hiyo unapozungumza intellectuals wako Nanyumbu, MANGAKA High School. Na ninyi msiishi hapo, umri wenu bado mdogo, someni kwa nguvu zenu zote, basi mfike kwingine. Wako wengine wamefika na zaidi ya hapo. Tuna changamoto kubwa kubwa tena, pombe inatosha, na hasa mnapokuja kwenye wilaya mpya kama hizi, na ninyi mnakubali kwa wapya, kwa lazima mweke akili yenu stand by watu wote. Mnapopata fursa, basi tumieni kusoma, tusifundishe kwa mazoea, tujitahidi kila siku kupata kitu kipya. Na mimi shule nimeonja kidogo mkono kidogo, nimeonja shule kidogo kidogo, lakini napenda mimi mtu ambaye anakwenda kwa spidi mno.
Ndio. Sawa.
Napenda mno. Mimi sitegemei kama Kiula miaka 5 aendelee kuwa mkuu wa shule ya MANGAKA, aende nafasi nyingine, lakini anapotoka Kiula sina nyinyi mnatoka, au sio lazima tangulie yeye? Hapana, hapana, inawezekana mnatoka mnatangulia ninyi mkamwacha. A good manager anawabeba wenzie na baadaye nashukuru sana kwa haya. Nimetangulia kwa mkuu wa shule kubadilishana mawazo maneno matatu, lakini pekee kujua changamoto ambazo zipo MANGAKA High School. Zingine ziko ndani ya uwezo wetu, tunaendelea kupambana nazo, zingine ambazo ziko nje ya uwezo wetu, basi serikali tuendelea kuisukuma na washikadau wengine wa elimu walioko ndani ya mkoa na nje ya mkoa. Kwa mimi nawashukuruni sana, taifa linawategemea ninyi. Bila ninyi taifa halipo. Na Mwalimu Nyerere alisema kwamba ukitaka kupima uhai wa taifa lote, basi jaribu kuitikisa elimu. So elimu ndio inavuruga mtandao, mnyororo wote wa kizazi cha leo na cha kesho. Sasa sisi tunategemea, mimi nawategemea ndugu zangu kukiandaa kizazi kipya chenye fikra mpya za kizalendo kwa taifa letu na kwa bara letu. Au wote mnashangaa mnaokuwa shule bado ni mkuu wa shule, lakini wametokana na nini? Na yeye. Inafika mara haiwezekani, kwani Kiula ametubeba ametufikisha baadaye kwa mkuu wa shule, mnamuombea anakwenda hatua nyingine. Kwa mimi karibuni sana, kama kuna issue yoyote, swala lolote linahusu maendeleo yetu ya shule, career nyingine ndani ya jamii, ya mitarajio yenu, ni mlango uko wazi. Karibuni sana, karibuni sana wakati wote, dakika yote, tushirikiane kuhakikisha Nanyumbu tulionayo basi haiwi Nanyumbu kama tuliozoea. Kwa tukubali mabadiliko wakati wote, tusisubiri kwamba mpaka ushikwe mkono, hapana. Na watu dunia sasa hawapendi mtu kumwamsha, na mnajua alisema Kiswahili kwamba usimwamshe aliyelala, ukimwamsha utalala wewe. Kwa watu wengine wanataka waendelee kulala ili wenyewe wapite. Sasa nategemea kizazi kinachotoa cha MANGAKA High School basi kuliko hata shule kongwe zilizotangulia. Kwa hiyo nashukuru, baada ya kusema hao, niwatakie kila la heri. Karibuni sana. Asante, nashukuru sana.